Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, ifuatayo ni taarifa ya mwenyekiti wa bodi inayoeleza utendaji na utekelezaji wa mipango na maazimio mbalimbali ya mkutano mkuu. Ndugu mgeni rasmi, mrajisi msaidizi wa mkoa wa Mbeya, mlezi wa chama, mwenyekiti wa mkutano mkuu, maafisa ushirika wa jiji, wakaguzi wa nje COASCO, wajumbe wa bodi na wajumbe wa mkutano mkuu wa 20. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ni wajibu hata kama tutakuwa tuna makarabrasha ripoti ya mkutano mkuu kusoma. Kwa hiyo ni wajibu wa bodi hata kama makabrasha. Hii ni kuweka kwamba sio yote unaweza ukawa umeyasoma, lakini tunapopita hapa kila mmoja anaelewa. Awali ya yote ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo hii na kuweza kufanya mkutano wetu ambao ni mkutano wa 20 na wa mwaka 2024. Napenda niwakaribishe wageni wote waliofika kujiunga nasi katika mkutano huu. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu, TANESCO Mbeya SACCOS ni asasi ya kifedha ambayo shughuli yake ni kuweka na kukopesha fedha kwa wanachama wake kwa lengo la kuleta maendeleo na kuwakopesha mikopo ambayo riba yake ni nafuu. Chama chetu kimesajiliwa na kipo kwa mujibu wa sheria ya ushirika, kinakaguliwa kila mwaka. Hivyo basi, pamoja na taarifa hii tutapokea pia taarifa ya ukaguzi wa chama chetu kutoka kwa mkaguzi wa nje COASCO. Pia kuna taarifa ya utendaji ya kamati ya mikopo, kamati ya usimamizi, kamati ya ujenzi na taarifa ya makisio na mapato na matumizi kwa mwaka 2025. Pia naomba kutambua mchango wa wawakilishi wetu wa matawi na kazi nzuri wanayoifanya huko matawini. Ninaomba kwa kweli tuwapigie makofi wawakilishi wetu. Tujipigie makofi wote kwa sababu kazi yenu ni njema, na tutaona taarifa yetu ya kwamba hata malengo tuliyojiwekea kwa mwaka 2024 kuwa tumeunga wanachama 150, tumeweza kuunganisha wanachama 300. Maanake tuko nje kwa 100% zaidi. Kwa kweli ninaomba kutambua huo mchango. Ndugu mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu, wajumbe mlionao mbele yetu ni kufanya wajibu tulionao mbele yetu ni kufanya tathmini ya taarifa hii, kuijadili na ikibidi kuiagiza bodi kufanya marekebisho katika maeneo ambayo mtayaona yanahitaji marekebisho katika kuendeleza jitihada na kukuza chama chetu. Ifuatayo ni taarifa ya wanachama waliojiunga. Ndugu mgeni rasmi, katika kutekeleza mpango kazi wa mwaka 2024, chama chetu kilifanikiwa kufanya uhamasishaji katika sehemu mbalimbali ya mikoa ya Kitanesco hapa nchini na kuendelea kutangaza huduma mbalimbali zinazotolewa ndani ya chama pamoja na malengo na mikakati ya chama. Na katika hatua hizo chama kimefanikiwa kupata mafanikio kama ifuatavyo. Mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2024, chama kimefanikiwa kuunganisha wanachama 304 kati ya hao ambao wametimiza vigezo vya wanachama baada ya kukamilisha nusu hisa za lazima ni 184 na wanachama tarajiwa ni 116 ambao tunatarajia kuwa watajiunga nasi na kuwapokea mara baada ya kuwa wametimiza vigezo vya kuwa wanachama. Na vigezo vya kuwa wanachama ni kuwa mtu amelipa 100% au 50% za hisa za lazima. Kwa hiyo 184 ni wale ambao wamefikisha 50% na zaidi, lakini 116 ndo bado wanaendelea kuongeza hisa zao ili zifikie zaidi ya 50%. Wanachama hawa watajiunga pamoja nasi na wataendelea kupata huduma zile ambazo tayari. Lakini pia utaratibu na wa kutoa motisha umeendelea kuwekwa ambao ni shilingi 15,000 kwa mwanachama, kwa yule ambaye anahamasisha mwanachama mwenzake 15,000 imeendelea kutolewa kwa mwanachama ambaye amemshawishi mwenzake kujiunga, na hii tumeendelea kuifanya. Lakini pia ndugu mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu, tumeendelea pia kufanya semina kwenye matawi na kwa wawakilishi wetu. Katika kutekeleza msingi namba 5 wa ushirika, bodi ilifanikiwa kutoa mafunzo ya bidhaa za chama kwa wanachama wetu kuanzia Julai 2024 mpaka Septemba 2024. Lengo la mafunzo ilikuwa ni kukumbusha wanachama dhana ya kusaidiana kwa misingi, taratibu na mitizamo ya kiushirika na kukumbusha wanachama fursa ya huduma katika SACCOS yao na mafunzo yanayohusu dhana ya uzalendo katika ushirika wa TANESCO Mbeya SACCOS. Hii dhana ya uzalendo ilibidi, ndugu mgeni rasmi, ilibidi wanachama wetu na wawakilishi wetu tuwapitishe katika semina inayohusu masuala ya uzalendo. Uzalendo hauishii tu kwenye masuala ya utaifa, lakini pia hata kwenye ushirika, kwamba wao ndio wakiwa wazalendo namba 1 ndio watakaokuwa mabalozi hata wakiwa nje ya chama. Kwa hiyo tulipitisha hiyo semina ili wanachama wetu na viongozi wetu wa matawi waendelee kujua dhana ya uzalendo katika ushirika wa TANESCO Mbeya SACCOS. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yataendelea kutolewa kwa mwaka 2024 kwa wanachama wote. Hata hivyo, bodi inatoa ushauri kwa wanachama kuwa na tabia ya kuhudhuria mafunzo haya kila yanapoandaliwa ili kumwezesha kujua haki zake za msingi, kwani mafunzo haya yataendelea kuboreshwa mwaka hadi mwaka ili kumfanya mwanachama awe na uelewa mpana juu ya masuala ya ushirika na undani wa huduma za chama. Pamoja na hayo, bodi ilitoa mafunzo ya huduma za chama kwa wawakilishi kwa wawakilishi wa chama ili wapate kuzijua huduma za chama na waweze kuwahudumia wanachama kwa ukaribu huko kwenye matawi. Ndugu mgeni rasmi, katika kutekeleza msingi namba 7 wa ushirika, bodi ilitoa mahitaji ya vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 2 katika kituo cha watoto yatima na wale waishio katika mazingira magumu, kituo cha Ndaga. Malengo ikiwa ni kuhakikisha kuwa chama kinakuwa na mahusiano mema na kuwapa tumaini la kuwa na maisha yaliyojaa furaha wale ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Lakini pia katika maazimio ya mkutano mkuu kulikuwa na azimio la ushughulikiaji wa mikopo chechefu. Ndugu mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu, bodi iliendelea kufuatilia madeni chechefu kama ilivyokuwa azimio la mkutano mkuu wa 18 ambao mkutano mkuu uliagiza bodi ichukue hatua za kuwapeleka watu hao mahakamani baada ya kuona hatua stahiki zimeshindikana. Na ifuatayo ni taarifa. Wadeni wetu, mdeni namba 1 alikuwa ni Benjamin Nchimbi ambaye tulifungua kesi ya madai, na ndugu Benjamin Nchimbi alifunguliwa mashtaka mahakama ya mwanzo Mbeya mjini, na hukumu ilitolewa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023 kuwa mlalamikaji ambaye ni TANESCO Mbeya SACCOS ameshinda dhidi ya mshtakiwa ambaye ni Benjamin Nchimbi, na mahakama ikaamuru mdaiwa kulipa mara moja SACCOS kiasi cha milioni 19 ambayo ilikuwa ni deni analodaiwa pamoja na gharama zake za uendeshaji wa kesi. Lakini ndugu mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu, utekelezaji wa hukumu ya kesi hii umekuwa mgumu kutokana na kukosekana kwa taarifa sahihi za uwepo wa mdaiwa na mali zake zinazoweza kutumika kulipa mkopo. Hivyo bodi inaendelea kuomba ushirikiano wa wanachama na wawakilishi ili kuweza kujua mahali anapopatikana mdaiwa huyu ili kuweza kumkamata ikiwezekana au kukamata mali zake kusaidia kulipa deni la milioni 19,822,000. Ndugu wajumbe, mdaiwa mwingine ni Zaina Bakari. Kesi ilifunguliwa mahakama ya wilaya Mbeya mjini na hukumu ilitolewa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2023. Maamuzi ya kesi hiyo yalikuwa ni mlalamikaji TANESCO Mbeya SACCOS ameshinda dhidi ya mshtaki wake Zaina Bakari, na mahakama ikamwamuru mdaiwa kulipa mara moja kiasi cha milioni 41,775,702 na riba kwa kipindi alichokaa na deni kiasi cha milioni 5 pamoja na gharama zote za uendeshaji wa kesi. Mshtakiwa amepewa siku 30 kwa ajili ya kukata rufaa. Hata hivyo hakuweza kukata rufaa, hivyo chama kikafungua kesi ya kukazia hukumu, kesi ya utekelezaji wa hukumu ambayo bado inaendelea kusikilizwa katika mahakama ya wilaya ya Mbeya mjini. Ndugu mgeni rasmi, mdaiwa mwingine ni Seme Rogers. Kesi ilifunguliwa mahakama ya wilaya na hukumu ilitolewa tarehe 16 mwezi wa 12 kuwa mlalamikaji TANESCO Mbeya SACCOS ameshinda dhidi ya Seme Rogers, na mahakama ikamwamuru mdaiwa kulipa mara moja kiasi cha milioni 55 na riba ya 12% ya kiasi cha milioni 55. Na kesi imefunguliwa na kesi imefunguliwa na samani na gharama za jumla ni shilingi milioni 10 kwa kama gharama ya kuendeshea kesi pamoja na za uendeshaji wa kesi. Nakala ya hukumu ya kesi hii imechelewa kutokana na changamoto mbalimbali za kimahakama. Hii ndiyo imekuwa ni changamoto kwa sababu tangu tulivyopata shauri hili lilipoamuliwa, tumeendelea kufuatilia nakala ya hukumu hii na bado kupitia mwanasheria wetu anaendelea kufuatilia kwa ukaribu ili tupate nakala ya hukumu ili chama kiweze kufungua shauri dogo la utekelezaji wa hukumu. Lakini ndugu mgeni rasmi, wadaiwa wengine ni kama hawa. Tuna ndugu mmoja anaitwa Matthew Mtoni kutoka Songea. Mwanachama huyu aliachishwa kazi kwa makosa ya kinidhamu mnamo mwaka 2022, huku mkopo wake ulikuwa ni jumla ya milioni 21 na pamoja na riba. Lakini pia bodi kupitia kamati ya mikopo ilifanya jitihada za kufuatilia na baada ya kuandikishana naye kisheria ameanza kulipa deni hilo kupitia vyanzo vyake vya fedha vingine, na tumeendelea kuona akilipa kupitia vyanzo alivyonavyo na tulimpa akaunti yetu, anaendelea kuweka hiyo hela. Pamoja na hayo, bado kuna changamoto ya mikopo chechefu inayotokea kwa wanachama, hasa wanachama wanaoacha kazi au kuachishwa kazi na mwajiri kutokana na sababu mbalimbali ambazo wanashindwa kuendana na taratibu za kazi kwa mwajiri wao. Ndugu mgeni rasmi, bodi inatoa rai kwa wajumbe wa mkutano mkuu, hasa wawakilishi wa matawi, kuwa karibu na mwenendo wa wanachama matawini na kutoa taarifa kwa uongozi wanapoona dalili za mwanachama kuacha kazi au kuadhibiwa kwa makosa ya kinidhamu, ili kutoa taarifa kwa uongozi ili kuchukua hatua mapema na kuepuka kuingiza chama kwenye madeni mabaya. Pia wadhamini wa mikopo wanatakiwa kujiridhisha mwenendo wa wanachama anayemdhamini wakati anapoomba mkopo, kwani mdhamini ndiye anayetakiwa kuwajibika kulipa mkopo wa mwanachama husika pale ambapo inapoona mwanachama ameshindwa kulipa ule mkopo au mazingira yake hayakuwa na taarifa ya awali, mazingira yake ya kuondolewa kazini. Lakini pia utekelezaji wa malengo ya chama kama mpango kazi wa mwaka 2024 Tumekuwa na utekelezaji kama tunavyoona kwenye makabrasha yetu. Tulikuwa na makisio ya mwaka 2024 ambayo tulipaswa tupate milioni 720 kutoka kwenye riba ya mikopo, lakini mpaka ripoti inaandaliwa kwa mwezi Januari mpaka Septemba tumekusanya milioni 627,887,097 ambayo ni sawa na asilimia 87. Na hii mpaka kufikia mwaka huu unapoisha ni matarajio yetu ya kwamba tutakuwa tumefikia asilimia 100. Lakini pia tuliweka malengo ya kukusanya milioni 10,500,000 kama sehemu ya viingilio, lakini kulingana na ripoti yetu ambaye mmeiona ya wanachama waliojiunga tumekusanya milioni 15,240,000 ambayo ni sawa na asilimia 145. Lakini pia tulikuwa tupate shilingi milioni 3 kutokana na fomu za wanachama wanaojiunga, lakini tumepata milioni 3,800,000. Faida kutokana na uwekezaji tulitenga milioni 2, tumepata milioni 3,811,000. Lakini pia tuliweka adhabu, na moja ya adhabu ni ucheleweshaji wa mikopo. Tulitenga shilingi milioni 3 tukisema wanachama wetu watakuwa sasa wametuelewa baada ya kuimpose adhabu ili walete hiyo hela kwa wakati, lakini bado tunaona ni changamoto. Ukiangalia kiasi kilichoingizwa milioni 5,654,000, maana yake ni kwamba kuna baadhi ya mikopo inacheleweshwa kwa wanachama, hususan mkopo wa chapuchapu. Tunaendelea kuweka tunaendelea pia kuhamasisha kwamba wanachama wetu wanapokopa ule mkopo wa chapuchapu waurudishe kwa wakati. Kiasi hiki cha kukusanya nadhani sio sawa, kwa sababu sisi tunachokihitaji hela irudi mapema ili iendelee kuingia kwenye mzunguko. Tunaendelea kuhamasisha na tuendelea kuwaomba kupitia matawi wanachama wetu tuhamasishe warudishe hela kwa wakati. Lakini pia katika mpango kazi wetu tulikuwa ni tuunganishe wanachama 150, tumeweza kuunganisha 304 kama tulivyoona pale kwenye ripoti ya awali. Ndugu mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu, kwa mwaka 2024 hisa zimeendelea kuongezeka. Hii ni ripoti ya hali ya hisa za wanachama kutoka milioni 437.037 mpaka kufikia milioni 583, sawa na ongezeko la asilimia 33.6. Bodi inasisitiza kuwa wanachama wapya ni vyema kuhakikisha angalau wanaongeza hisa zao za lazima ili kuepuka usumbufu kwa kukutana na vikwazo hasa wanapohitaji huduma ndani ya chama. Lakini pia uwekaji wa akiba, ndugu mgeni rasmi, tukiona hapo kwenye jedwali letu mwaka 2023 akiba zetu zilikuwa ni bilioni 4.709, lakini mpaka kufikia mwaka 2024 akiba zetu ni bilioni 5.763, ambao ongezeko hili ni sawa na asilimia 24.7. Ongezeko hili linatia moyo na linaendelea kuhamasisha kwamba chama chetu sasa kinaendelea kukua. La ifuatayo pia ni bidhaa za amana. Kama tunavyojua ya kwamba mwaka jana tulianzisha bidhaa za amana mbalimbali. Amana ya kwanza ni wastaafu maokoto, ambayo hii imelenga kuhakikisha wastaafu wetu wanaendelea kuwekeza ndani ya chama. Kama hapo kwenye jadwali tunavyoona, tumepokea milioni 57 kutoka kwa wastaafu, lakini bidhaa ya amana maalum tumepokea milioni 5 na bidhaa ya amana ya kawaida tumepokea milioni 83.31, ambayo sawa na jumla ya uwekezaji wa shilingi milioni 145.316. Wanachama, bado mnayo nafasi ya kuchangamkia hii fursa hii kwa ajili ya malengo tofauti tofauti. Ndugu wajumbe, tunaendelea bado kuendelea kuhamasisha wanachama wetu kuendelea kuweka amana zao kwenye chama. Lakini pia tuone huduma ya mikopo katika utendaji wa kila siku. Bodi, kama tunavyojua biashara mama ya chama chetu ni mikopo. Bodi imetoa jumla ya mikopo ya shilingi bilioni 5 .774. Taarifa zaidi itatolewa na kamati ya mikopo. Pia bodi inasisitiza kwa wanachama wanaosuasua kwenye marejesho ya mkopo wa Chapchap. Na ninaomba ndugu wawakilishi, hili limekuwa ni kama msisitizo wa kila mwaka. Naomba kwa kweli tuendelee kuhamasisha wanachama wetu. Mkopo wetu wa Chapchap ni mkopo wa cash unaolenga kumsaidia mwanachama kujikwamua na hali anapokuwa amekwama kwa mwezi husika. Ninaomba kama mwenyekiti, lakini kama bodi kwa ujumla, tusisitizane kurudisha hiki kiasi, kwa sababu hawa fomu zote lazima zipite kwenu wawakilishi. Inapoonekana kuna hali ya kusuasua, manake inawezekana hawa watu wetu hatuwahamasishi. Naomba tuendelee kuhamasisha. Na kama mnakumbuka kupitia mkutano mkuu uliopita tulisema mtu anayechelewesha kwa mwezi mmoja na mwezi wa pili atafungiwa kupata huduma hii. Sasa tulishindwa kwanza kuitekeleza, ila naona ni wakati mwafaka wa kuendelea kutekeleza. Kwa yule anayechelewesha huu mkopo kwa miezi miwili, kumfungia asipate huduma ya mkopo huu kwa mwaka mzima kabisa, ili tuendelee kuona kwamba mwanachama anaweza akakopa na akarudisha kwa wakati kama ilivyo sera yetu. Kopa kwa busara, rudisha, rudisha, tutamaliza. Asante sana. Lakini mafanikio tuliyoyapata, ndugu wajumbe, kwa mwaka 2024 idadi ya wanachama imeendelea kuongezeka kama ripoti yetu tulivyoionyesha kutoka 150 mpaka 304. Lakini pia kiwango cha motisha tumeendelea kukitoa cha shilingi 15,000 kwa yule ambaye anahamasisha mwanachama. Lakini mafanikio mengine ambayo ni ya pekee, chama kimepata hati safi. Naomba tutambue hilo, tupige makofi, na itathibitishwa na ripoti ya COASCO. Kwa kuwa sasa sisi tuliletewa na tukaiona hiyo, imebidi tuihusishe kwenye ripoti, lakini naomba COASCO watathibitisha hilo. Chama kimepata hati safi ambayo pia ni kwa mara ya kwanza tangu chama hiki kimeanzishwa. Kwa hiyo ninaomba mtambue pia mchango wa wajumbe wa bodi na ya kwamba wamejizatiti kuhakikisha chama kinaelekea katika mlengo salama. Makofi hayajatosha. Mafanikio mengine, chama kimeendelea kutoa mikopo kwa kutumia mtaji wake wa ndani, na ile dhana ya mikopo kutoka kwa wakati ili kumkwamua mwanachama imeendelea pia kuzingatiwa. Lakini chama kimefanikiwa kuendesha mafunzo mbalimbali kwa viongozi wa matawi na kwa viongozi wa chama na watendaji pia na wanachama wote pia. Lakini pia utoaji wa huduma bora kwa wakati imeendelea pia kuzingatiwa. Uanzishwaji wa bidhaa mpya za mikopo ya amana tumeendelea pia kuizingatia, na kama tulivyoona kwenye ripoti yetu milioni 145.3 imekusanywa kama sehemu ya mawekezo. Lakini uanzishwaji wa bidhaa mpya za mikopo na amana pia tumeendelea. Mtaji na ukwasi wa chama umeendelea kukua mwaka hadi mwaka kama tulivyoona ongezeko la asilimia 22.4 imeongezeka kwa mwaka 2024. Lakini pia chama kimefanikiwa kuwa na mfumo wa mahesabu kama mlivyotuagiza. Tuna mfumo, lakini pia na mobile app. Mtu wetu wa ICT ataitolea ripoti na maendeleo yake. Mobile app ambayo tunataka taarifa zote mwanachama azione kwenye kiganja, maendeleo yake ni mazuri. Lakini pia tumeendelea pia na zoezi la ujenzi kama tutakavyopokea ripoti ya kamati ya ujenzi, na jengo letu limeendelea vizuri. Tuko kwenye hatua ya kupaua na kufanya finishing. Malengo ni kwamba mpaka kufikia Disemba mwaka huu tuwe tumehamia kwenye jengo letu. Lakini mikakati kwa mwaka 2025, ndugu mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu, moja ya mikakati tuliyojiwekea ni kuhakikisha wanachama wanapata huduma bora kwa wakati. Kuendelea kuhakikisha huduma bora kwa wakati inazingatiwa kwa sababu ndio malengo namba moja ya chama chetu. Lakini pia ni lengo namba mbili ni kutoa hisa au gawio la hisa jengo. Ikumbukwe kuwa tulikuwa na mpaka sasa tuko kwenye jengo la kupangisha, lakini mpaka Disemba tutakapokuwa tumehamia kwenye jengo letu, Tunategemea kwamba kutakuwepo na gawio linalotokana na uwekezaji wenu kwenye ujenzi wa jengo letu. Lakini jambo lingine ni kuhamasisha huduma za chama na kuhamasisha huduma za chama, kuhamisha huduma za chama kwenye jengo jipya, yani huduma zetu zirudi ziende kwenye jengo jipya. Lakini pia mkakati mwingine ni kuongeza wanachama 300. Kama tuliweka 150 tukafaulu kwa asilimia zaidi ya 100, sasa tumejiwekea malengo kwamba tuongeze wanachama 300 kutokana na uhamasishaji tutakaoendelea na nyie mtakavyoendelea kuhamasisha huko kwenye matawi. Ndugu mgeni rasmi, pia tumeendelea kuendelea kupunguza mikopo chechefu kama mlivyoona ripoti hiyo, tumeendelea kufuatilia na ni matarajio yetu mwaka huu unaoanza kesi hizi zitakuwa zimeisha na tumepata mwafaka wa hela tunayoendelea kuidai. Lakini pia kwa mwaka 2025 chama kinatarajia kupata mapato ya thamani ya bilioni 1 na milioni 180.7. Na hii mtaona kwamba mwaka jana malengo yetu yalikuwa ni milioni 100, milioni 720, lakini kwa mwaka huu tumejistretch ili tuweze kukusanya bilioni 1.018, na ndiyo matarajio yetu na tunaomba tuweze kufanikiwa. Lakini pia chama kinatarajia kutumia milioni 869.17 kama gharama za matumizi na gharama za uendeshaji, sorry, gharama za uendeshaji wa shughuli za chama. Lakini pia kutokana na hayo chama kinategemea kupata faida ya milioni 148.5 kama faida itakayopatikana kutokana na kile kilichokusanywa baada ya kutoa matumizi yale. Lakini pia ongezeko la mtaji wa chama kwa kuhakikisha wanachama wanaweka na kuongeza hisa zao kwa mujibu wa sheria. Hii na yenyewe ni sehemu ya mkakati wetu. Lakini pia elimu na mafunzo kwa wanachama na yenyewe ni sehemu ya mkakati ili tuendelee kuongeza ufahamu na uelewa mpana kwa wanachama wetu. Uongozi unaendelea pia, utaendelea kutoa utekelezaji wa shughuli za chama kwa mwaka 2023 na 5 kwa mujibu wa mpango kazi wake. Lakini pia kupunguza riba za mikopo ya bidhaa za magari, viwanja na pia na mkopo wa maendeleo. Hii imekuwa ni mawazo na maoni ya wanachama na kila mkutano mkuu, lakini tumeona mwaka 2023 na 25 tuweze kufanya kitu kwenye hii bidhaa, lakini pia na kwenye mkopo wa maendeleo tuweze kupunguza kama kamati ya mikopo itakavyotueleza kwenye ripoti yao. Lakini jambo lingine ni kufanya mapitio ya sera mbalimbali, ikiwa ni pamoja na sera ya utumishi na sera ya maadili na sera za uongozi. Hii pia tumekusudia kufanya mabadiliko mbalimbali kwenye baadhi ya sera na pia kuanzisha sera zile ambazo tunaona tunahitaji kuwa nazo kama sera ya uongozi. Maombi na mapendekezo ya bodi kwa mkutano mkuu. Jambo la kwanza, bodi inafanya mapitio ya sera ya mikopo na kuzingatia ukwasi wa chama na mahitaji ya wanachama na kupendekeza kama ifuatavyo. Mkopo wa maendeleo ambao ulikuwa ni 1.2% iende 1.1% ya mkopo. Ndugu wajumbe, tumekuwa tukihangaika sana kuona namna ya kushusha riba, lakini tumeona tuanze kwa kupunguza kutoka 1.2% twende 1% ili kadiri chama kinavyoendelea kuimarika na riba itaendelea kupungua. Lakini mapendekezo mengine ni mkopo wa miliki chopa ambao ulikuwa ni 1% flat kupeleka 1% kwa kikokotoo cha reducing. Wahasibu watatuelewa. Na hii imekuwa ni mapendekezo ya wanachama wengi kwamba flat rate ni kama inamuumiza mwanachama, na sisi baada ya kuona kupitia mahesabu mbalimbali tukaona ni vyema tufanye reducing. Lakini pia mkopo wa kiwanja ilikuwa na yenyewe ni 1% flat iende 1% reducing, na yenyewe tumeipokea. Lakini pia ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, tunapendekeza pia mkopo wa ukarimu. Baada ya kufanya mapitio ya namna ya uendeshaji mikopo hii, bodi inapendekeza riba Ya mkopo wa ukarimu kwa wanachama wapya iongezeke kutoka asilimia 1.2 kwenda asilimia 1.4. Hivi hii ni kutokana na kuongezeka kwa gharama za kumhudumia mwanachama mpya kuwa kubwa kulingana na kiwango ambacho mwanachama anakuwa amekichangia. Kwa hiyo hili ni pendekezo jingine. Lakini pia mikopo ya watumishi. Ndugu wajumbe, bodi inapendekeza kuongezeka kwa kiwango cha mikopo ya watumishi kutoka milioni 10 hadi milioni 15 kwa muda wa miezi 36 na kwa riba ya asilimia 1.2. Lakini pia na masharti ya mikopo yao yameboreshwa kadiri kamati ya mikopo itakavyokutuletea ripoti yao ili kuhakikisha tunadhibiti, udhibiti wa ndani unazingatiwa. Lakini pia mabadiliko ya masharti ya chama. Ndugu wajumbe, tumekuwa tukipokea maoni mengi kutokana na kufungua fungamano, lakini baada ya kupokea maoni ya wanachama wengi na bodi kujiridhisha kwa kufanya utafiti, imeona ni vyema kufungua fungamano ambapo wenza wa wanachama wataruhusiwa kuwa wanachama kwa masharti yafuatayo. Mwanachama huyu ni lazima awe mwajiriwa wa mkataba wa kudumu katika taasisi yoyote inayotambulika na serikali. Lakini pia mdhamini wake namba 1 atakuwa ni mwajiriwa ndani ya TANESCO ambaye atakuwa ni mwenzi wake. Lakini pia atakuwa na wadhamini wawili. Mdhamini mmoja ndiye mwenzi wake na mdhamini mwingine ni mwanachama ambaye yuko ndani ya chama chetu. Lakini pia atachangia kila mwezi kwa kuweka standing order au direct debit au kuingia mkataba na mwajiri moja kwa moja. Yaani chama kitaingia mkataba ile MOU na mwajiri wake ili tuwe tunakusanya kama tunavyokusanya ndani ya TANESCO. Lakini pia mdhamini atapata haki sawa na mwenzi wake kama sera na masharti ya chama yanavyoainisha. Lakini pia bodi inapendekeza mabadiliko ya uongozi. Ndugu wanachama wenzangu, bodi inaleta kwenu mapendekezo ya mabadiliko ya masharti kwenye swala la uongozi kwenye 1/3 ya wajumbe wanaotoka nje ya makao makuu ya chama. Mapendekezo haya ni kama ifuatavyo. Kwa kuwa muundo wa upatikanaji wa viongozi wa chama umebadilika na namna ya uendeshaji mikutano umebadilika pia, hivyo bodi inapendekeza sharti ya 1/3 na 2/3 ya wajumbe wanaotengeneza bodi ya chama ivunjwe. Badala yake mjumbe wa bodi ataruhusiwa kutoka tawi lolote la chama. Hii itasaidia kuondoa ufinyu katika upatikanaji wa viongozi. Jambo lingine, endapo mjumbe wa bodi atahamishwa, ataendelea kubaki kuwa mjumbe wa bodi hadi pale muda wake utakapoisha. Tawi alilokuwa akiliwakilisha litachagua mwakilishi mwingine wa kufanya shughuli za chama katika tawi husika. Pendekezo jingine kwenye sera ya uongozi, bodi inapendekeza mchakato wa kuandaa uongozi unaofanyika ndani ya chama uhusishe usahihi ya kwamba kama kamati inapendekeza, bodi inaendelea kupendekeza OWASCO aendelee kuwa mkaguzi wa nje kwa hesabu za chama kama ilivyokuwa 2024 kwa sababu hizi: ukaguzi wao unakidhi viwango vya ukaguzi, lakini wana uzoefu na ujuzi wa kutosha juu ya ukaguzi wa vyama vya ushirika, lakini kutambulika kisheria kupitia sheria za OWASCO. Ndugu mgeni rasmi na wajumbe wa mkutano mkuu, mwisho napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliotuwezesha kufanikisha shughuli zetu za utendaji ambazo ni wanachama. Kwa ushirikiano, wanachama wameendelea kutoa ushirikiano na bodi, ushauri wao mbalimbali kwa viongozi na watendaji katika kufanikisha mapambano ya kujenga chama chetu cha TANESCO Mbeya SACCOS.
Lakini pia tunashukuru, tunatoa shukrani zetu kwa ofisi ya mrajisi wa mkoa kwa usimamizi na ushauri katika maendeleo ya chama chetu na kuendelea kutusaidia ili kutoa huduma zetu kwa mujibu wa taratibu zilizojiwekea na hata pia ufafanuzi wa nyaraka mbalimbali ambazo zinatolewa kutoka ofisi ya mrajisi. Lakini pia tunaendelea kumshukuru mwajiri TANESCO, ameendelea kuwa mlezi katika maendeleo ya chama, kwani amekisaidia chama katika ukusanyaji wa makusanyo ya wanachama pamoja na mambo mengine ya kiutawala na ushauri wake pale anapoona inabidi. Tunawashukuru sana COASCO, wameendelea kuwa wakaguzi na washauri wazuri wa uendeshaji wa huduma kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tunawashukuru watendaji wetu TANESCO Mbeya SACCOS, nao wamekuwa na moyo wa kujitoa na kusaidia chama chetu kufika mahali hapa tulipo. Tumshukuru sana pia kutambua mchango wa Mgaya Advocates kwa mchango wao katika ushauri wa kisheria na pia katika ufuatiliaji wa madeni yale chechefu kwa kuende pale ambapo tumeendesha kesi zetu huko mahakamani. Na ndio maana tumeona karibia kesi zote tumeshinda. Advocacy ya Mgaya imeendelea kutusaidia sana. Hitimisho, bodi inaendelea kufanya kazi changamoto mbalimbali za chama kwa manufaa ya ustawi wa chama chetu na wanachama wake. Bodi itaendelea kuhamasisha wanachama wapya kujiunga na wanachama chetu na inatoa rai kwa wanachama kuwa mabalozi wazuri wa kutangaza chama na kuhamasisha wanachama wengine kujiunga na chama. Uongozi wa chama unasisitiza wanachama kutumia chama katika huduma mbalimbali za kifedha ili kuzidi kukuza chama hicho kwa manufaa yao. Mkutano huu unaomba kupokea, kujadili na kutoa uamuzi wa taarifa hii iliyotolewa kwenu kwa manufaa ya chama chetu. TANESCO Mbeya SACCOS.